Ninaamini umetembea sana ulimwenguni. Kuna vitu vya ajabu umewahi kukutana navyo. Lakini vitu sita hivi ambavyo nitakusimulia juu ya watu hawa na tamaduni zao za ajabu, naamini utabaki mdomo wazi. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana tuweze kuzitizama tamaduni hizi sita tata na za kushangaza zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana siku ya leo tuweze kufungua kurasa, tuweze kufahamu baadhi ya tamaduni sita tata na za kipekee. Binadamu wengine wanaweza wakasema tamaduni za ajabu kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Jambo moja linalowatofautisha binadamu na ulimwengu wa wanyama ni tabia ya kukuza mila na desturi katika kila kitu kinachotuzunguka, kuanzia urembo wa kimila hadi tabia. Ni kweli kuwa ulimwengu umetajirishwa na maelfu ya tamaduni tofauti tofauti tangu mwanzoni mwa miaka hiyo. Kitu kimoja muhimu cha utamaduni wowote ule ni kanuni tiifu. Sasa inawezekana kuna baadhi ya tamaduni zina tamaduni za ajabu sana kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Sasa kuna tamaduni zaidi ya 3800 duniani ambazo tamaduni hizi ni tamaduni za kipekee ambazo zipo zilizoweza kuzoeleka na hazionekani kama ni tamaduni za kushangaza, lakini pia zipo ambazo ukizisikia zitakushangaza sana. Kwa jamii husika inayosimamia na kufuata tamaduni hizo, inajivunia uwepo wa tamaduni hizo wanazoziamini. Wao wanaziheshimu, wanazithamini sana na kuziendeleza kutoka kizazi kimoja kuenda kizazi kingine. Muhimu ni kwamba jamii zote duniani zinatambua utofauti wa tamaduni moja kwenda nyingine. Hatimaye tamaduni moja zinaheshimu tamaduni zingine bila kuweza kuzibeza, na hilo ndilo linafanya kuwepo kwa urahisi wa mtu kutoka tamaduni moja kwenda kuishi katika tamaduni nyingine bila kuwepo kwa mzozo ama mizozo ya kiutamaduni, kwa sababu ya heshima na kutambua umuhimu wa tamaduni za watu wengine. Pamoja na uwepo wa tamaduni nyingi, zipo ambazo zinashangaza sana kuwahi kutokea katika historia ya ulimwengu huu wa dunia. Miongoni mwa tamaduni hizo ni hizi hapa sita. Nambari 6 ni kuonyesha kitu kwa taswira ya mdomo, yani lips. Kufanya vitendo kwa kutumia ishara ya mkono ni mila iliyoweza kuzoeleka katika tamaduni mbalimbali. Watu wengi hutumia kidole hasa cha shahada kuweza kuonyesha kitu, lakini huko nchini Nicaragua ni kawaida kabisa kwa raia kuonyesha ishara kwa kutumia mdomo, yaani kwa kutumia zile lipsi zake. Midomo inatumika kama ishara ya kuweza kuonyeshea ama kudirect kitu chochote kile. Midomo inatumika kama ishara ya kuweza kuonyesha kitu chochote kile ambacho Watanzania, watu wengi ulimwenguni, wao wanatumia kidole kuweza kuonyeshea. Kwa hivyo kwenye mazungumzo na watu kutokea katika utamaduni huu, inakupasa ukodolee macho na kufuatilia vizuri zaidi midomo yake inakuelekeza kuelekea wapi. Unaweza ukajiuliza, inakuwaje mtu anatumia ishara ya mdomo kuweza kuelekezea kitu? Huanza kuvuta mdomo ili kutengeneza sura kwenye mdomo wake kuwa kama sura ya bata, na kisha huanza kupeleka mdomo mbele au upande wa moja kwa moja wa kitu ambacho anataka kuonyesha kilipo, ambapo ishara kwa mdomo hutumiwa katika mazungumzo kuashiria kitu kinachotokea karibu. Wenyewe wanaelewana vizuri sana na wenyewe wanaamini ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kuwatambulisha ukaribu kutokea katika jamii yao, ambao watu hawa ni watu wa huko Nicaragua. Lakini tamaduni nyingine ni kulala kifudifudi, ambapo hii inaashiria heshima. Kwa watu wa jamii ya Yoruba, kabila ambalo limechukua sehemu kubwa sana nchini Nigeria, mila ya kulala kama salamu inachukuliwa kwa uzito mkubwa sana, hasa wakati wa kusalimia wazee ama watu wazima. Imezoeleka upigaji wa magoti kaa, mila iliyo maarufu sana Afrika. Lakini katika jamii ya watu wa Yoruba, kijana kulala chini kabisa na kuweka uso wake chini ni ishara ya utii kwa mtu ambaye amemzidi umri. Wewe Mnyakyusa ungeweza kweli wewe? Wewe Wanyakyusa nyinyi mna viburi sana. Mkinga ungeweza? Mchaga je? Bana, watu wana tamaduni kweli kweli. Ambapo pia vijana kutoka katika kabila la Yoruba hususan mabinti wanapiga magoti wakati wa kusalimiana, na kwa wanaume wa kawaida hulala kifudifudi, ambapo hii ni ishara ya heshima kwa wazee katika jamii hiyo. Utamaduni huo ndio unatofautisha Yoruba na makabila mengine huko nchini Nigeria. Tamaduni ya nne ni salamu za mabusu huko nchini Ufaransa. Kupiga busu ni jambo kama la kawaida katika jamii nyingi hasa huko magharibi. Lakini kupigana mabusu kwa kila mtu au kupiga busu kwa zaidi ya mtu mmoja ni utamaduni ambao umezoeleka sana nchini Ufaransa. Katika kila utamaduni kuna namna yake ya kusalimiana. Ufaransa, ili uonekane umethamini mtu na kumsabai, ni muhimu kumpiga busu. Na wanapopigana mabusu mara nyingi zaidi ni kuonyesha thamani yake na kwa namna anavyoweza kumheshimu zaidi. Tamaduni za Amerika ya Kusini hutumia kitendo cha busu kwa wapendwa wao wa karibu, kama vile marafiki wapya, watu wa muhimu kwao, wao wanawapiga mabusu kwenye mashavu. Kwa njia hiyo ni kama salamu ama kusalimiana. Lakini nchini Ufaransa utamaduni huo unaenda mbali zaidi kama njia ya kutoa salamu, ambapo kuna tofauti ya busu kwa mwanaume pamoja na mwanamke. Namna ambavyo unambusu mwanamke na namna ambavyo unambusu mwanaume inatofautiana. Lakini pia Wafaransa wanatakiwa kusalimiana na kila mtu kwenye sherehe ama katika mkusanyiko wowote ule baada ya mgeni kuweza kuwasili, iwe kwa kujuana ama sio kwa kujuana. Sasa hii ndiyo Ufaransa. Unaambiwa jiandae kupigwa mabusu mengi sana na jitayarishe kupiga mabusu mengi sana, kwani huko huo ndio utamaduni wao na ni kitu cha kawaida sana. Ukifika Ufaransa, wewe andaa mabusu tu. Watanzania msije mkafunga safari kwenda Ufaransa nyie. Na tamaduni ya tatu ni kuwatemea mate mabibi harusi. Hii tamaduni ipo huko Ugiriki. Hii mila ilipata umaarufu sana mwaka 2002 kupitia filamu inayofahamika kama My Big Fat Greek Wedding. Kutemea mate katika tamaduni za Kigiriki ni namna ya mtu kukutakia heri na kusaidia kuondoa mikosi na mabaya katika maisha yako. Leo desturi hiyo imebadilika kuwa kitendo cha ishara zaidi, ambapo wageni hutamka kwa nguvu, yani tu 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 na kutema mate. Wagiriki hufanya hivyo katika matukio mengine mengi ya kipekee kama vile ubatizo ili kumtakia afya njema mtoto. Lakini pia kutema mate kunaweza kufanywa pia kama hatua ya kutambua ushirikiano ili kuepusha maovu wakati wa mazungumzo ya kawaida. Tamaduni ya pili ni siku ya kupeana mimba. Hii ipo huko nchini Urusi. Kuna nini hasa? Bana we. Haya. Katika hotuba yake ya hali ya taifa hilo ya mwaka 2006, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja janga la idadi ya watu kuwa na tatizo la dharura zaidi linalowakabili huko nchini Urusi, na akatangaza jitihada za kuongeza kiwango cha idadi ya watu na kuongeza uzazi kwa nchi ya Urusi, ikiwa ni pamoja na kutoa motisha ya pesa taslim kwa familia ambazo zina zaidi ya mtoto mmoja ili zihamasike kuongeza watoto. Septemba 12 kila mwaka ni siku muhimu sana huko nchini Urusi, hasa eneo linalofahamika kama Ulyanovsk, ambapo wanaipa heshima sana siku hiyo kama ni siku ya kupeana mimba kwa raia wa nchi ya Urusi. Utamaduni huu kawaida unazungumzia wenza kupata muda maalum wa faragha ya ndoa na uzazi kwa njia ya kipekee. Hivyo serikali ikaanza siku ya mapumziko kwa umma, siku maalum kwa ajili ya kuwapa wanandoa muda wa faragha na matumaini, wakiamini kwamba watashika mimba. Wazazi ambao watoto wao huzaliwa miezi 9 baadaye wanaweza hata kushinda zawadi kwa kusaidia kuwa mstari wa damu kuendelea damu ya Urusi. Watoto wanaozaliwa Septemba 12 hupata zawadi kutoka kwa mamlaka husika. Sasa mwaka 2005 gavana wa eneo hilo, ambako ni eneo lililopo kilomita 800 mashariki mwa Moscow, aliongeza kipengele cha kufurahia kwa kampeni ya kitaifa kwa kutangaza kuwa Septemba 12 kama siku hiyo ni siku ya kupeana mimba na kuwapa wanandoa likizo ya kazi ili kupata fursa ya faragha kwa ajili ya kutengeneza kizazi kijacho. Ambapo tamaduni nyingine ni kubarizi kwenye makaburi. Wakati makaburi ni sehemu ya kuogopesha sana katika nchi nyingi na hasa katika jamii za Kiafrika, lakini wa Denmark wanaona inafaa zaidi kubadili makaburi yao kuwa maeneo ya kujumuika na kuweza kubarizi. Makaburi yao yamepambwa vizuri sana na hutembelewa na watu wengi sana wakati wa hali ya hewa inapoanza kuwa hali ya hewa ya joto. Sehemu ya makaburi ya Assistens Cemetery iliyopo katika mji mkuu wa nchi hiyo ambayo inafahamika kama Copenhagen ni mfano mzuri wa makaburi hayo, ambapo watu wengi sana wanaenda kubarizi, watu wengi sana wanaenda katika maeneo hayo, ikiwa ni moja kati ya sehemu ambayo kuna baadhi ya watu wengi maarufu wameweza kuzikwa katika maeneo hayo. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media, na hao ni baadhi tu ya watu ambao katika tamaduni zao inawezekana wakakuacha mdomo wazi. Hii inaitwa Bongo Star Media.